Hivi Rebeka, wangekupiga huko ulikokula, mm? Na wewe unakulaje vitu vya watu haujabeba hata pesa? Rebeka, hiyo tabia umeanza lini? Mm? Mimi si nimeshakwambia uachane na maugomvi, ugomvi ambayo hayaeleweki. Unaenda unakaa kwenye hoteli ya mtu unakaa unakula, eh? Kilichokupeleka pale ni nini? Ungenipigia basi hata simu. Ungenifuata hata ofisini. Wewe si unajua mimi ofisi yangu ilipo. Ungenifuata ofisini, ungekuja kuniambia shangazi, leo ninatamani kutoka lakini sina pesa. Unafikiri ningekunyima? Eh? Mimi sitaki haya mambo madogo madogo ya kuanza kunizalilisha. Umesikia Rebeka? Mimi nakuchukulia kama mdogo wangu. Usianze kufanya mambo yako ambayo mimi siyaelewi. Manake kuna vitu ambavyo unavifanya mimi mwenyewe nashangaa. Rebeka, hebu kuwa na akili mdogo wangu. Nini shida? Una matatizo gani? Eh? Mbona unakuwa unaniuzi kila wakati? Kila nikijaribu kukuambia kwamba usiende hivi ndo wewe unaenda ile njia ambayo mimi nakataa. Ah, shangazi, nisamee bana. Mimi nilikuwa sijaenda kula. Mimi nilikuwa nimeenda kwenye mambo yangu ya mziki. Sasa nilivyofika pale kwenye kale kabanda, si nikasikia harufu. Nikasikia harufu, yani viungo viungo tu viungo viungo. Nilikuwa nishakunywa chai hata nyumbani na nimeshiba vizuri. Lakini vile viungo, yani nikajikuta tu miguu inaenda, miguu inaenda, miguu inaenda. Si nikaingia nikakaa. Nikaambiwa niagize nini? Mimi nikaangalia kwenye lile karatasi lao, nikaliangalia, sijaelewa walikuwa wameandika kizungu. Nikaona pale kidogo hadi napata kizunguzungu. Nikawaambia sasa waniletee sasa chipsi na kuku. Hata kuku mwenyewe hata hakuwepo mkubwa shangazi, alikuwepo tu kuku tudogo tu. Nikammongosoa, nikaona ni mtamu. Nikamwambia tena aongeze kikuku kidogo. Yani shangazi, yani zile kuku zao we hujazionja tu. We mwenyewe ungeenda tu na ungekaa. Shangazi, nisamehe, sitorudia tena. Rebeka, ujue wewe mtu mzima, tena mtu mzima sana, umesikia? Mambo ya kitoto usio unafanya. Mimi nakwambia siku watakuja kukuumiza, na mimi basi la kwanza nitakupakia ama kwenye treni kijijini kwenu urudi. Manake mimi sitotaka hapa mjini uniingize katika matatizo. Umesikia? Mimi sikatai, ndio ulienda, ulikuwa na pesa Rebeka, eh? Pesa ulitegemea utoe wapi? Hauna hata shilingi 100. Mm? Au unataka sasa hivi nianze kukufungia kule ndani niseme kuanzia sasa hivi hakuna ruhusa ya kutoka? Ndo kitu ambacho unakitaka wewe. Mimi sitaki kumfuga mtu kama mfungwa bwana. Nataka uwe na uhuru wako lakini uwe na nidhamu. Sio unaendaenda tu. Mm? Umesikia wewe? Tatizo pia uroho, uache uroho. Yaani wewe uroho, hiyo tumbo yako sijui ina matatizo gani. Kama sijui kikapu gani ambacho hakijai Mungu wangu vitu. Ai, hey, Rebeka. Hey, shangazi, unafikiri unapokula hata unajua? Au hujui shangazi? Nilivyomaliza sasa kula. Yaani nilivyomong'osoa ule mfupa wa mwisho, nilivyoung'ata. Shangazi, yaani pale pale ubongo si ukashtuka, ukaniuliza una pesa? Nikiangalia nina kabuku. Nikasema sasa hapa pesa napata wapi? Si nikawaambia wanipe masufuria makubwa makubwa huko nioshe, lakini yawe na ukoko. Shangazi, yule msimamizi wa kale kabaa, si akakataa. Akakataa. Nifanye nini sasa? Akanipeleka pale polisi, ndo wakaja wakakutafuta wewe. Shangazi asante. Ungeniacha pale kuna baridi, baridi inapanda. Yaani kuna saa unasikia hilo tako linapitisha baridi. Yaani unasikia nywele yenyewe imesimama. Shangazi yangu huyo. Shangazi kipusa, shangazi tajiri. Nimekupiga manyota kila mahali shangazi ya utajiri. Naomba Rebeka, hiki kitu kisijitokeze tena. Tena kabisa. Mimi sitaki tena. Sitaki hizi aibu, umesikia? Mimi nichukulie kama ninavyokuchukulia wewe ni mdogo wangu na mimi ni dada yako. Chochote unachokitaka wewe niambie, mimi nitakwambia. Kama nina uwezo wa kukupatia nitakupatia, kama sina uwezo nitakwambia, na univumilie. Umesikia wewe Rebeka? Sawa shangazi. Sawa shangazi yangu mwenyewe. Dada yangu, nimebadilisha sasa hivi we ni dada yangu. Dada kipusa. Watu wakiniuliza nasema nina dadangu litajiri tajiri hilo. Ukimwona yaani alivyo mzuri, alivyoumbika. Huyo dadangu ukimwona yani we acha kabisa. Hivi huyu Florest si nilimwambia nimkute hapa eh? Mbona leo amesahau au nimfuate kule nyumbani kwake eh? Lakini yule mwanamke wake alivyo kichefuchefu anaweza kaanza kunirukia rukia hapa eh? Na mimi sitaki ajue kwamba mimi na Florest huwa tunakaa tunazungumza zungumza eh, asije akaanza kunitangaza vibaya. Lakini mimi Florest namtaka. Yule mzee ni mzee ambaye ni mstaarabu sana, ni mzee ambaye ukimwambia kitu anafuatilia, ni mzee ambaye Yaani unaweza ukakaa naye akafanya kila kitu. Yaani yule mwanamke kazi yake ni kumkopesa yule mzee tu. Ha? Wakati mimi nikimchukua yule mzee, yaani nakuwa naishi naye kwa upendo, naishi naye kwa amani. Yaani sifanyi tena makosa kama ambayo nimefanya awali. Ha? Yaani ningekaa na Dorian ni vizuri. Sema kale katoto kake kama nzi. Wakati wote ni swe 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 swe, kanapita huku kanarukia huku. Hapo ndipo paliponishinda. Angekuwa hana mtoto Dorian, yaani ningekubali, ningekaa naye hapo kwa utulivu. Na nikikachukua haka kamzee ka Florest, nakwambia huyo mke wake nitakavyomnyea, nitamnyea mpaka akome. Yaani ana kazi ya kuninyanyasa. Najua hapa sasa ataanza kutufukuza. Kwa sababu hata ka Florest kenyewe hata kaeleweki. Wakati mwingine kakimsimamia, ha? Yaani kanaenda huku kanaenda huku, yaani kama kapirimbi. Kanasogea huku kanasogezwa huku. Yaani kanarukaruka tu kama mahindi. Sasa mimi nitajua namna gani ya kudili naye. Hey, hey. Mimi mwenyewe nimechoka kukaa na baridi. Ya anakaa na Florest alafu anamchezea chezea. Ha? Naombe Mungu nipate ama nirudi kule kwa Dorian, kwa sababu kwa Dorian kila siku nakuta ni fisingiti. Fisingiti kila mahali ameniwekea fisingiti. Mlinzi mwenyewe ni kisingiti yule. Siamini kama mimi Jessica leo ndo naenda kuanza kazi. Shanteli ni mtu mzuri sana. Yaani nitafanya kazi kwa juhudi zangu zote. Naomba nijaliwe nguvu ya kuweza kufanya kazi na nisijisahau nikiwepo kazini, kwa sababu kuna wakati mwingine watu wanasema ukishapata unasahau mahali ambapo umetokea. Lakini mimi sitaki kusahau mahali ambapo nimetokea. Nimetoka kwenye shida nyingi sana na siko tayari kuweza kuzisahau shida zangu. Mungu anisaidie na anisimamie jamani. Asante Mwenyezi Mungu kwa kazi hii ambayo Shanteli amenipatia. Muongeze maisha mengi na mjalie kila siku amani, furaha na mafanikio tele. Yaani ningejua ni wewe, nisingekuruhusu hata uingie. Nisingekuruhusu kabisa. Kwani wewe una kwako? Mbona kila wakati unakuja kwenye nyumba yetu? Kila saa unamfuata dad. Yaani huko unamfuata tu dad. Yaani una kazi ya kumdanganya tu dad. Na mpaka sasa hivi nasikia ofisini amekupa wewe kile kitengo muhimu cha pesa. Wewe ndo tupatie pesa. Wewe kweli dad anakuaminije wewe katika kitengo muhimu cha pesa? Badala angetuweka sisi watoto wake wa damu, anakuja kukuweka wewe masalia ambayo hata hujulikani mahali ambapo ulitokea. Wewe chunga sana, chunga Sharon, tena uchunge kweli kweli, kwa sababu mimi nikikupiga utasimulia na utalazwa badala ya kukaa hapo umesimama. Alafu uchunge sana maneno yako ambayo unaniambia. Mtoto masalia, na masalia haya haya yatakuendesha mpaka ukome. Sikiliza nikwambie, iko kitengo ndo nishapewa. Ukitaka furukuta, ukitaka kakumbatie umeme, ukitaka nenda kajimwagie maji ya moto, mimi sijali. Umesikia? Na siku ukija na shida zako pale ofisini na huu mdomo ambao uko nao, na kuhakikishia pesa sitokupatia. Pesa sitokupatia, kwa sababu mimi sitaki watu ambao wanajeuri. Nisije hapa hapa nyumbani kwako. Ha? Hapa ni nyumbani kwa babangu kama palivyo kwa babako wewe. Umesikia wewe? Vitu ambavyo mlikuwa navyo nyinyi, mimi sikuwa navyo. Sasa hivi nami ni zamu yangu. Kwa hiyo usiniletee mdomo. Wakati gani naingia katika hii nyumba na wakati gani natoka. Unafikiri mimi nakuogopa? Mimi sikuogopi. Wala mimi wala usifikiri kwamba eti ukiniambia hivyo ndo natetemeka. Nitamwambia dad na atanipatia hiyo pesa ambayo naitaka, kuliko nije nikufate wewe, ni uje unipatie hiyo pesa. Na nakwambia, nakuhakikishia, na kwenye hicho kitengo nitakung'oa, kwa sababu wewe unaonekana ni jeuri, tena jeuri kweli kweli. Badala yani uanze kuwatunza watoto wa babako, unaanza kuwaletea jeuri. Wewe ama ulikuja kwenye familia yetu ili uweze kuja kuharibu familia yetu? Kwa sababu the way before, kabla wewe haujafika hapa, sisi tulikuwa tunaishi a very happy life na tulikuwa tuna enjoy company ya kila mmoja wetu, lakini sasa tunafarakana. Yaani dad na Marco ndo wamekuwa mabest na mimi wamenitupa huko. Ha? Nakwambia na sitokusahau, lazima nikulipize kisasi. Sasa hivi hauwezi kuniogopa kwa sababu bado sijakufanyia kitu. Nikikufanyia kitu utaniogopa tena, utakaa mbali na mimi, mbali sana. Hiyo jeuri yako yote itaisha, mdogo wangu. Sikiliza nikwambie, katika haya maisha hakuna unalolijua wala hujajifunza chochote. Wewe ni jeuri, ni dharau, na fanya kitu chochote kile ambacho unachokijua, ha? Kwa huo ubongo wako wa kijinga.
Lakini ipo siku moja tu, yani hiyo siku ikifika, nakwambia, yani utakuwa ukiniona hivi unatetemeka, hata unaingia chini ya makochi. Shauri yako nakwambia, sikutishi, lakini nakwambia mimi waga siogopi hata siku moja. Na usifikiri eti kwa sababu dad, sijui unaita dad, dad this, dad that, kwamba dada amenipa hii position ukafikiri na kuogopa. No my dear, mimi siogopi hata kidogo. Niambie ulikuwa umeenda wapi? Anza kuzungumza, anza kuzungumza, eh? Kwa sababu nilikuacha hapa kibandani tayari umeshaondoka. Kweche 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 kweche. Florest, Florest, naona sasa unataka kunichokoza, naona sasa unataka mashetani yangu yaanze kupanda yakae hapo juu. Ah, Florest, sasa hivi umekuwa ni kidume, kila unakotaka unakwenda tu, unakwenda tu, hautoi hata taarifa. Haya baba, umetoka huko uliko kwenda, umeleta shilingi ngapi? Hebu weka hapa mkononi, ni shilingi ngapi ambayo umeleta hapa tukanunue chakula tule? Florest, ama ulikuwa umeenda kusunguka tu miguu ambayo haina faida yoyote, ha? Wewe mwanaume, si nilikuacha nikakwambia ukae hapa kibandani uuze. Umeuza shilingi ngapi? Umeuza bilioni ngapi? Ah, naona sasa unakuja na kitambi chako kidogo kidogo, yani namna ambavyo unatembea utasema sasa ni kijana mdogo mdogo anakuja. Haya, niambie, nipe hizo pesa ambazo umeenda kutafuta.
Hivi we mwanamke, hapa nyumbani umenifungia mimi ni msukule wako eh? Ama mimi ni kiroboti chako kidogo? Yaani unanipeleka unanipeleka unanipeleka, ngoja ngoja. Yaani ndugu zangu wakiniona namna ambavyo unavyonipeleka we mwanamke, wanafikiri mimi napata raha, kumbe ni majonzi tu, majonzi tu. Yaani hata sitakiwi nikasimame nikatembee ninyoshe na miguu. Unataka nife na magonjwa ya presha hapa? Unataka nife na magonjwa ya kisukari? Ama wewe hujasikia hayo magonjwa kwamba yanaua watu wazima eh? Wewe mwanamke, nimetoka kutembea huko sijapata chochote na wala sina chochote. Kwani huko ndani ulipoingia hujapika wewe eh? Haujapika chochote? Na nimekaa hapa sijaona wateja zaidi sana, naona ni nzi zinafurukuta huko zinarukia huko, zinafurukuta huko zinarukia huko eh? Na ndo nimerudi, nataka sasa nianze kuuza, nipige debe kikweli kweli, kwa sababu naona sasa damu imeanza kutembea kwenye miguu yangu. Si unajua naumwa sana miguu.
Hivi Florest, eh? Kitu unachokizungumza unakielewa kweli? Yaani umetoka kutembea damu itembee huko kwenye miguu. Ungetembea tembea hapa ndani, hiyo damu isingetoka hapo kwenye miguu, isingepanda huko kwenye miguu, ingerudi chini sasa, eh? Ingerudi chini hiyo damu. Ah, Florest, Florest, wacha michezo yako. Mimi naijua michezo yako. Ha? Leta hizo pesa ambazo umeenda kukusanya. Leta hizo pesa kwa sababu wewe uwaga ukipata kapesa kako unakaficha, hata ukatoi hapa nyumbani tuweze kula. Leo leta hiyo pesa. Hakuna kitu ambayo inapikwa mpaka utoe hizo pesa ambazo umetoka kuleta. Na kama haujapata hizo pesa, uniambie ulikuwa wapi. Usiniambie tu ulikuwa unatembea unatembea unatembea, unaenda wapi? Unatembea unaenda wapi? Eh? Ungetembea, mtu anatembeaga tu, anatembea bure, anatembea bure. Eh? Wewe umewahi kuona wapi?